Bendera wakati anaingia wapeperushe wakati anaingia. Habari, tunaomba tukaribishe Waziri Kivuli wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Joseph Mbilinyi aweze kutupa utambulisho mfupi kabla ya mgombea urais hajaingia kuzungumza na waandishi. Karibu sana.
Ndugu waandishi wa habari, habari zenu. Makamanda Peoples. Namtambulisha kwenu Reverend Peter Simon Msigwa ambaye ni ametangaza au ametia nia kugombea urais kupitia chama chetu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo hii maana yake ni kwamba mchakato umeshaanza wa kidemokrasia ili kuhakikisha kwamba chama chetu hatimaye kinapata mgombea mwenye nguvu na aliyepitia michakato halali ya chama, ukizingatia kwamba sisi msingi wetu mkuu ni demokrasia, tukiamini kwamba demokrasia ndio inaleta maendeleo. Karibuni sana na nakukaribisha sana Reverend Peter Msigwa kwa ajili ya kuzungumza na waandishi wa habari, ikiwa kama ni kipenga cha safari yako, na sisi tutawasikiliza wote ili tujue na tuweze kuchuja kwamba who the best to carry our flag. Mungu akubariki sana na karibu sana Reverend Msigwa, uongee na wanahabari, uongee na taifa, na baada ya utakapomaliza tutaruhusu maswali matatu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Thank you very much. Habari za asubuhi waandishi wa habari. Mbele yenu nimesimama leo kama mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini nimesimama hapa kwa jambo moja tu. Kwanza kutekeleza kutumia haki ya kikatiba kama mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini la pili, kama katiba inavyotaka mtu ana uhuru wa kuchaguliwa au kuchagua, na kama ambavyo chama chetu kimeanza mchakato wa kumpata mgombea ndani ya chama. Kwa hiyo mimi nimejitokeza ili niongee na wananchi ni kitu gani nitakifanya kama chama changu kitanipa ridhaa ya kupeperusha katika historia ya nchi yetu. Kama nilivyokwisha dokeza siku chache zilizopita, leo natangaza rasmi nia yangu ya kuwania nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tayari kwa mujibu wa katiba na taratibu za chama chetu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, nimewasilisha taarifa rasmi ya kuomba kuteuliwa na chama chetu kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mosi, kwa nini ninautaka urais wa Tanzania? Ndugu wananchi, nimesukumwa na jambo moja la msingi kutaka kuwania nafasi hii ya juu kabisa ya uongozi wa taifa letu. Nataka kuongoza mageuzi makubwa ya kiutawala, kiuchumi, kielimu yatakayoleta maendeleo makubwa na ya haraka yaliyojumuishi na endelevu kwa manufaa ya siasa, manufaa ya sasa na ya Tanzania ijayo. Ndugu wananchi, viongozi makini huota na viongozi bora hubeba maono.
ya aina ya nchi wanayokusudia kuijenga. Ndoto yangu ni kuitoa Tanzania katika orodha ya nchi maskini sana duniani na kuipa mwelekeo sahihi wa kifikra, kiutawala na kisera utakayowezesha kuja kuwa miongoni mwa nchi zenye maendeleo makubwa kabisa duniani. Ninayo dhamira ya kweli na maono sahihi na uwezo wa kutosha kuongoza vema taifa hili kulifikia ndoto hii kubwa, naam, ndoto yenye maendeleo ya uhakika. Ndugu wa Tanzania, upo ubishani mkubwa kuhusu hali ya maendeleo ya nchi yetu. Mara zote wenzetu CCM wamekuwa wakitamba kuwa wamefanya mambo mengi sana tangu tupate uhuru na kwamba nchi yetu imeendelea kwa kasi sana. Sote tumesikia jinsi ambavyo taifa limekuwa likiaminishwa kuwa tuko vizuri, licha ya kuwa hali ni tofauti sana na vile inavyosemwa. Ndugu wananchi, tunapokwenda kuchagua viongozi wapya wa kuongoza nchi yetu, ni muhimu tukamaliza ubishi uliopo kuhusu maendeleo yetu. Ni lazima kila Mtanzania akaelewa vizuri maendeleo ni kitu gani hasa, ili sote tuweze kuchagua watu wanaoweza kutuletea maendeleo ya kweli katika nchi yetu. Kwa tambo na imani potofu zinazojengwa na viongozi wa CCM kwamba eti nchi yetu imeendelea, na lazimika kutoa tafsiri na tathmini sahihi kuhusu kukwama kwa maendeleo ya nchi yetu. Namba 2, kukwama kwa maendeleo ya nchi yetu. Na hapa naomba wananchi mnisikilize kwa makini. Ndugu wananchi, naomba kila Mtanzania nielewe vizuri. Hoja yangu si kwamba hakuna hata kitu kimoja kilichofanya na utawala wa CCM, bali ni ukweli, bali ndugu